Shame on you. Eh? Osama Otero mwenye unaambia watu maandamano ni tarehe 6, maandamano ni tarehe 30. Shame on you.
Shame on him.
Shame on you.
Kimani Ichung'wah, who you're telling people that we should be arrested. Shame on you.
Shame on him.
Rigathi Gachagua mwenye unatuambia you know these places but you're not telling us. Shame on you.
Shame on him.
And we want to tell you, these people, you're wearing capes, these abductors, you're wearing leather jackets, mnavaa kama tunawatambua. Kwa hivyo tunaambia wananchi, ukiona mtu yoyote ambaye ameshikwa, ukiona mtu yoyote ambaye anavutwa na magari, si inaitwaje? Si Subaru peke yake, tunaona pia Probox mnazitumia. So we know you're going to change the way you're going to abduct people, and we are very, very disappointed with you, Mr. President. You cannot come out yesterday and tell us now tunaenda kuachilia wale watu, and then the statement ya polisi, you're telling us that you don't know what is happening. Shame on you, all these people.
Shame on them.
And we are not going to stop just because you're going to release people tomorrow. We are going to have maandamano tarehe 30. We are going to have maandamano every single time because a lot is happening. A lot is happening. Speculations are there that they are going to remove CJ Martha Koome na waweke Shollei. We all know about this. About Murkomen, you've just been put as CS Interior and all this are happening. You don't have any qualifications. You were the transport CS. You did nothing. You stole the Ministry of Transport. You were given Ministry of Sports. Nothing has happened. Now you've been given the way you wanted. Unataka kutuua. We are not ready for this, and we are telling the Kenyan government, we are telling the international communities, record all these issues, record all these abductions that are happening, and we are not going to stop. We are going to come for you na wale wasee wenye mnajifanya nyinyi ndio wenye kuja na mabavu, nyinyi wenye mnakuja mnavuta watu. Wananchi, msiache mtu yoyote avutwe awekwe ndani ya gari. Mtu yoyote ambaye anaitwa mwizi, let them face the law. Yeye mtu yoyote ambaye mwenye mnasema he's not acting again, upon the law, let them be brought to justice. Eh? Anaitwaje? Musalaya, Musalia Mudavadi. You're now being called Musalaya because you lie a lot. Eh? You are a very soft-spoken person, but everything that you say, you're just a liar. You cannot say that the abduction, you cannot say that June 2025 was supported. It was not supported. It was organic, and we will still come for you. You cannot be able to talk like that. And Kindiki, you are the vice president, but we are so disappointed for you to say you cannot compensate those people who were killed during the violence. Sawa sawa?
Yes.
Yes.
Down with the abductions, down!
Down. Mbona watu wenye wanaongelelea end femicide hawashikwi, lakini wanapigwa kwa streets? Mbona watu wenye wanaongelelea vitu zingine hawashikwi, lakini ukikuja nje leo ukiongelelea venye government inatudhulumu, inatunyanyasa in this country, they are coming for you. We are walking in fear and we are tired of walking in fear. We are tired of walking tukiangalia our backs. We are tired of walking, nikifika home I have to call Walid and make sure Walid umefika home. Na si ati Walid ametoka kuua mtu. Whereas watu wenye wanaua watu, watu wenye wana abduct watu, watu wenye wanapiga watu kwa protest, wezi, murderers wenye wanatutorture hawafanyiwi chochote. But kijana leo anaweza shutiwa hapo kwa street na ikuwe ni kitu simple na polisi apewe transfer instead of kushikwa afate law. Ni law gani nasema kwamba polisi akiua mtu, akishika mtu, anafaa kuenda kupewa transfer to an area that hakuna hatapata pesa ya corruption ama hatakula vizuri?
Ni Mwanati wa Mombasa na mwanaharakati, na leo tuko hapa sisi kuzungumzia masuala ibuka ambayo yanaendelea nchini, masala ya vijana kutekwa nyara, masala ya vijana kupotezwa, masala ya serikali kujitokeza na kusema hawajui ni nini kinachoendelea, ikiwa polisi, ikiwa National Intelligence Services, ikiwa the presidency, ikiwa the ministers wanaweza kujitokeza leo na kusema ya kwamba wao pia ni kama sisi, hawajui ni kitu gani kinaendelea, basi wameshindwa na kazi, wameshindwa kutulinda, wameshindwa kutupa usalama. Ikiwa serikali itaweza kukosolewa, alafu siku ya pili yule ambaye amekosoa serikali tusikie amepotezwa, basi jibu ni moja, tunajua ni nani amempoteza yule ambaye aliyepotea. Serikali inajikanganya katika maneno yake. Juzi tulimsikia Musalia Mudavadi akisema ya kwamba serikali iliweza kufacilitate wale Kitengela 3 wakaweza kuachiliwa kwa famili zao. Hivi tunawauliza, kuna katiba gani nyingine ya Kenya ambayo inaweza kusema ya kwamba mtu anaweza kuzuiliwa kwa siku 32 bila kuweza kupata haki, bila kuweza kupelekwa kotini, alafu apelekwe kwa familia yake? Haya maneno ni ithibati tosha ya kwamba serikali inajua yale mambo ambayo yanaendelea, na sisi tunasema enough is enough.
Enough is enough.
Enough is enough.
Tumechoka na masala ya vijana kutishwa, tumechoka na masala ya vijana kupotezwa, tumechoka na masala ya serikali kukataa kukosolewa. Si mwaka umekamilika tangu tutoke kwenye maandamano ya kuikosoa serikali na kuiambia sisi hatutaki mambo fulani. Ni serikali hii hii ambayo iliweza kuua vijana nje ya majumba ya bunge na hakuna hatua yoyote mpaka leo imeweza kuchukuliwa kwa afisa yoyote ambaye ameweza kuua vijana dhidi ya sheria. Kenya ina katiba na Bill of Rights kifungu cha 4 iko wazi, inasema kwamba kama kuna mtu yoyote ameweza kufanya kosa lolote lile la kisheria, basi ashikwe ndani ya masaa 24 apelekwe kotini aweze kuhukumiwa. Lakini serikali imekataa kupingwa, serikali imekataa kukosolewa. Na ikiwa leo sisi ambao tuko hapa tutazungumza kuikosoa serikali, alafu tutoke pale nje tuweze kushikwa, tuweze kupotezwa, nadhani nyote mtajua ni nani ambaye amefanya jambo kama hilo. Serikali imetuambia ya kwamba imeshindwa na kazi. Serikali imetuambia ya kwamba wao hawajui ni nani hawa watekaji nyara. Basi na sisi vijana tunasema ya kwamba kutoka huku Mombasa tunasimama na wale vijana wenzetu ambao wameweza kupotezwa, vijana ambao wameweza kuzuiliwa kinyume na sheria. Na kuanzia leo, ikiwa tutapata mtu yoyote anashika kijana bila ya kutoa beji ya kujitambulisha kwamba yeye ni polisi, yeye ni askari, tutafanya the citizen arrest. Sisi tutamshika na sisi ndio tutampeleka kotini, kwa sababu sisi si wavunjaji sheria Sisi tunaheshimu katiba.
kabisa.
Hawa wakiukaji wa haki za kibinadamu tutawashika na tutawapeleka kotini, na tuna imani ya kwamba haki itaweza kupatikana. Dadangu atazungumza.
Juzi Jumatatu saa 11 jirani yangu hapo tu nyumba yangu upande wa pili, jamaa alikatwa na mapanga, watu wakaja saa 11, and they're using new trucks, trends, wanatumia pepper spray. Kitambo waje wa ku attack, they've already sprayed you, wanakukata. Wako Coast General, mwingine hana mkono mpaka sasa hivi, walia na ni mzazi wa watoto watatu.
Sisi kama wananchi tumechoka, enough is enough. Na leo tuko hapa kusema ya kwamba today is, leo ni tarehe ngapi? Mnafanya zangu zinashuka 28. Sasa hivi tunafaa kukua mahali. Kesho ni tarehe 20. Zinafaa kuwa zimeshika zinashuka because of this government. 29 tunawapatia until tomorrow. 24 hours to act. We want our comrades wenye wamekuwa abducted to be released within 24 hours.
Release them now.
Release our comrades.
Unconditionally.
This is not a request. Hatukuji hapa kupiga magoti, tumechoka kubembeleza this government. We are demanding, and if you do not act on Monday, tutakuwa streets.
Tunafaa kwenda streets on
Tutaenda streets, we will act, and there will not be peace in this country. And we are coming for each and every person who comes with this amevaa civilian kutuambia yeye ni polisi na kushika mtu. It's so sad that the government made us to be here today. Na tunaambia hii government yetu, sisi tumechoka kama vijana. And abducting comrades will not stop us. It actually fuels the rage. Inatuongeza hasira zaidi na zaidi na zaidi kabisa. Kwa sababu leo nikinyamaza, juu Kibet ameshikwa, juu Ronny Kiplangat ameshikwa, juu Billy Mwangi ameshikwa, juu Bernard Kavuli ameabductiwa, kesho ni mimi. My silence Inawapatia power ya kuendelea kutushika sisi wote. When the government says that si hao wanashika watu, kwa nini watu ambao wanashikwa ni watu ambao wanaongelelea government? When we lose our fear, When we lose our fear, When we lose our fear,
they lose their power. they lose their power. they lose their power.
Mko na pesa ya kununua fear kweli?
Hakuna.
The economy is already so hard on us.
Hakuna mtu mwenye ameenda ushago leo.
Yeah, imagine tuko hapa, sisi ni Waluhya na tuko Mombasa, kumaanisha hatuna hata pesa ya kutupeleka bara.
There is Nothing merry about the merry.
Nothing. Saizi nashuka, ilikuwa ishuke 16. Government imeamua zishuke leo, hata tujafika first.
If you can abduct us on Christmas, I don't think there's worse than that.
Yeah. It is a festive season. We should all be in a merry mood, but the government imeamua hapana, we will be out here.
Are you guys ready?